Mtoto wa mganga huyu. Hebu muonyeshe vizuri, muonyeshe vizuri namna. Mtoto wa mganga wa kienyeji. Waganga hawa tunawaambia jamani, msiende kwa waganga nyinyi hamsikii.
Mi kwa majina naitwa Neema Matungwa, natokea Bugandika. Niko na mwanetu hapa, alikuwa mgonjwa tangu miaka 3 iliyopita. Binti huyu alivyofaulu kuingia kidato cha kwanza, alisoma kama miezi 2, baadaye akakataa shule,
Wakamroga.
wakamloga. Baada ya kukataa shule, tukawa tunampiga aende shule, akakataa. Baadaye akatokea jirani akasema mpeleke kwa waganga wa kienyeji. Tumempeleka kwa waganga wa kienyeji huo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tukawa tunateseka naye, kila mganga anayetuambia tunaenda. Baadaye akatokea mtu mwingine akatuambia nani huku sehemu za Kyaka kuna sehemu inaitwa Kibeo, wakatuambia kuna mganga, tukawa tumempeleka. Tulivyomfikisha kule, yule mganga akatuambia basi mmemfikisha hapa, mwacheni hapa, siku akipona nitawapigia simu mje mfate. Basi shetani akateka akili, tukamwacha, tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, baada ya siku akatuambia mwe mnaleta matumizi, tukawa tunapeleka chakula na hela.
Inaumiza kweli. Pe nafasi kwanza alie kidogo, amekumbuka majonzi, madhira aliyofanyiwa huko bila shaka.
Baadaye akatuambia, baada ya siku kwenda hapo, ilikuwa mwaka juzi, akatuambia mgonjwa wenu tayari amepata nafuu, mje mfuate. Kumfuata, kumbe kashambebesha mimba.
Kumbe huu ni uzao wa mganga huyu.
Ndio.
Hebu angalia mtoto wa mganga huyu. Hebu muonyeshe vizuri, muonyeshe vizuri namna. Mtoto wa mganga wa kienyeji. Waganga hawa tunawaambia jamani, msiende kwa waganga nyinyi hamsikii. Asije kulala kanisani. Sio kuja kuanzisha mikesha watu wanalala humo, mtatuishana mimba kwenye kanisa. Leo yako makanisa watu wanatuishana mimba, Bwana amekunipa. Wanakuja kanisani wanatoka na mimba wanazipatia kanisani kwa sababu ya vitu vinavyofanana na vya waganga wa kienyeji. Mgonjwa akija hapa Deeper Life arudi nyumbani kwake. Hatuna vitanda vya kulaza wagonjwa hapa. Hatuna namna, atafute guest za karibu, atafute mahali pa kulala pa karibu, ajitegemee. Lakini kanisa usibebe vitakataka zote hizo na kuleta ndani. Mwisho wake anaweza kuja mgonjwa mwenzie akambaka mgonjwa mwenzie akamtisha mimba ndani ya kanisa hilo hilo, alafu akasema ni kanisani, ni kanisani ndio wamenitisha mimba, kumbe ni wagonjwa kwa wagonjwa kwa wagonjwa wenyewe wanatishana mimba. Kwa hiyo ndio maana hapa tunakuwa wakali sana mambo ya mikesha au mambo yoyote yale, tunakuwa waangalifu sana. Amen. Na yoyote anayenisikia kama ni mchungaji wa kanisa hili, hakuna mikesha huko ambayo haisimamiwi. Lazima hakikishe wagonjwa wote wanarudi nyumbani kwao baada ya kuombewa. Mpe mtu asikwambie, oh mwanangu nimekupa huyu mchungaji kaa naye, mwambie no. Mgonjwa nimemleta kanisani kaa naye, mwambie no. Sema no. Sasa hii ni product ya mganga, ni zao la mganga hili, mtoto wa mganga huyo hapa. Sisi tunaoangalia hapa tunaona, nyinyi mnaosikia kwenye radio mtasikiliza hivi. Ni zao la mganga. Kamtwisha mimba mtoto mdogo kabisa kama huyu, kamzalisha, eti anamtibu. Angalia maneno haya, hii ndio tiba yenyewe. Mpaka wakaja huku kusikia maombezi. Hebu endelea dada.
Baadaye ndo tukampeleka hospitali akaonekana mjamzito, lakini bado tu tatizo likawa halijaisha. Akawa anaanguka, anazimia, baada ya masaa 3 anazinduka. Lakini alivyokuwa akianguka hawezi kulalia tumbo, analalia mgongo au ubavu.
Kwa tunamwangalia, mimi naishi na mama mkwe wangu, yale majini akimshika kama mvua inanyesha, akiamua kukimbia akafika kwenye yale magari, analala pale, yanambana kama masaa matatu. Hata mvua ikiwa inanyesha inampigia hapo hapo. Tulikuwa tunachukua vitu ambavyo kama ni nani, ni sheeting, tunaenda kumfunikia pale ili asirowane. Baada ya masaa matatu anazinduka. Tukaendelea hivyo, kabla ya mwezi mmoja kujifungua akaugua, majini akawa yanamshika, tukampeleka Mgana. Tuko pale wodini, akawa analeta vitimbwili, mara anazima umeme, lakini uko kitandani amelala. Anazima umeme, wodi nyingine umeme unawaka, lakini kwetu umeme unazimika.
Anafanya hivi tu.
Umeme unazimika.
Akinyosha tu mkono umeme unazima.
Umeme unazimika. Baadaye tukaruhusiwa, tulikaa kama wiki tatu, baadaye tukaruhusiwa tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani akawa anaongea hivi, sisi ndo tulikuwa tunazima umeme pale Mgana. Tulikuwa tunataka kuwaonyesha kwamba sisi tuna nguvu.
Majini hayo.
Majini hayo, alikuwa na majini 4. Tumekaa, baada ya mwezi mmoja akajifungua, naye akasema hivi atajifungua salama. Huu ulemavu anavyotembea sio kwamba ameugua siku hizi, tangia amechanjwa chanjo ile ya udogo, ya utoto wake alilemaa. Sasa amekuwa hivi. Sasa tukawa tunajiuliza, sasa kama alisema atajifungua vizuri na hivi anavyotembea nyonga hazijakaa vizuri, atajifunguaje vizuri bila operation? Baadaye Mungu akasaidia akawa amejifungua, amejifungulia hapo Mgana. Basi baada ya kujifungua tukarudi nyumbani. Sasa tumekaa nje, akachukua mablanketi mengi akamfunika mtoto ili asipate hewa afariki. Tumetoka nje tukakuta amemfunika mtoto na yenyewe yani amemkaba kweli. Baadaye tukakaa tukamfunua yule mtoto akawa anapumua kawaida. Siku nyingine tumetoka, yani alikuwa anategeshea kama tu hawezi kufanya hivyo. Kama tukitoka, kwa mfano umetoka nje kuosha vyombo, tunamkuta amemkaba mtoto, na akishamkaba huwezi kumtoa yule mtoto. Yaani anakuwa amekakamaa mikono. Akawa amefanya hivyo. Sasa Jumatano ya wiki iliyopita yakamshika, ilikuwa asubuhi. Yakasemaje? Yalivyomshika kwanza aliruka aliruka gunia la mahindi la debe 6, aliruka bila kuligusa. Yaani kama gunia liko hapa aliruka bila kuligusa, yani kama vile
Akanyanyuka tu hewani namna hii.
akaliruka alafu akaanguka pale bila kuligusa.
Akatua upande wa pili.
Watu waliokuwa pale wakashangaa. Akaanza kutikisa nyumba, akipiga hivi ukuta, utafikiri nyumba inataka kuanguka.
Utafikiri tetemeko.
Utafikiri tetemeko. Baada ya hapo akawa ameanguka. Tukachukua
Hatimaye mkajaje hapo?
tukajaje.
Mkafanya ilikuwaje mkaja hapa?
Yenyewe ndo yaliongea ilivyokuwa. Baada ya kumshika hiyo Jumatano iliyopita, akasema mtupeleke kwa mchungaji Robert, tuko wanne. Tukifika pale, tukikanyaga tu kwenye yale mazingira, tutatawanyika, tutakimbia na hatutamshika tena na hatutarudi tena. Jumatano, Alhamisi nikakupigia simu ukaniambia mfike kanisani siku ya Jumapili. Kuanzia siku hiyo ya Alhamisi yakawa na mkaba zaidi kwa siku mara tatu. Ijumaa yakamkaba kwa siku mara tatu. Jumamosi akamkaba tena. Sasa nikasema akimwachia saa 8 niondoke ili nilale hapa, Jumapili tupate maombezi. Jumamosi hiyo saa 8 napanga kuja, saa 7 yakamkaba mpaka saa 12. Hatukuweza kufika hapa. Nikajitahidi nikasema ikifika Jumapili asubuhi na mapema nitawahi kupanda gari ili nifike hapa. Lakini asubuhi akaamka amemkaba, akatuambiaje, msiponipeleka naona mnanidharau. Msiponipeleka kati ya mambo mawili litatokea moja. Nitamuua mbaki mnahangaika na huyo mtoto au atakuwa mweu. Sasa Jumapili yalivyomwachia tu nikatafuta pikipiki ili tuete station Tupande gari, kuwasha pikipiki, pikipiki haiwaki. Na ilikuwa imeshinda inawaka. Anapiga kiki wapi? Anapiga kiki wapi? Baadaye nikachukua uamuzi, nikachukua pikipiki nyingine tukapanda. Hapo namuomba Mungu asimshike, asimshike. Baadaye ndo tukapata gari. Kufika njiani gari likaharibika. Tumefika hapa tukakuta maombezi yameshaisha. Tulikutana na mhudumu, nikamwambia tatizo lilotuleta. Akamgusa hapo. Ile Jumapili alivyoanguka ili jicho lilikuwa limevimba, akaniuliza ili jicho limekuaje? Nikamwambia sijui. Tumefika hapa, mhudumu akamwekea mikono, alifumba hivi macho, machozi yakatoka. Na hilo jicho alikuonekana jekundu tena. Mpaka leo hii hajaanguka. Yaani ni mzima, anaamka, anaamshwa na mkojo na kumnyonyesha mtoto wake.
Makofi. Amen. Jamani, makofi na vigelegele mbele za Bwana. Hata hajaombewa na mchungaji Robert. Mhudumu tu wa kanisa kamaliza kazi ya kufukuza majini. Mahali hapa huko uwepo wa Mungu wa kipekee sana. Mahali hapa ni makimbilio ya watu. Ikiwa shetani amekuonea huko, amekutesa, mji huu wa Kishao, mahali ambapo kuna kanisa la Deeper Life, hapa ndipo makimbilio. Na Mungu amepatenga hapa kwa ajili ya Kagera. Kama shetani amekuonea, amekupiga, wachawi wamekuonea, kimbilia mahali hapo, utakuwa salama. Na viko vituo vingi, tumefungua makanisa kila mahali. Kivulini. Ibada ni kama hizo unazoziona. Kama huko Buterankuzi tuna kanisa, kama huko Yembe tuna kanisa, Nyaishozi tuna kanisa, huko Izimbia tuna kanisa, kila mahali, Kaboya, Bumbire, tunakwenda hivyo, Muleba, Bunazi, tunakwenda hivyo mpaka Kamachumu, mpaka huko Mshamba utapata kanisa la Deeper Life. Na baada ya semina hii, tuna semina hapa karibuni, waleteni wagonjwa wenye shida mbalimbali, tutakuwa na maombezi. Lete nguo zao, lete kofia zao, lete picha zao, tutaziombea. Mwezi wa 6 tarehe 28, muda umekaribia sana. Tafadhali hakikisha usikose semina hii ya mwaka huu, itakuwa kabambe. Na angalia, majini yanatetemeka na kuogopa. Mlikuwa mnasikia radio?
Ndiyo, nasikiliza Radio Karagwe na KCR FM.
Sasa muda wote mnateseka, mlikuwa wapi? Kwa nini mlikuwa hamwazi kuja? Mpaka mnaenda kwa waganga, naenda kumtwika mimba bure. Mpaka hali imekuwa critical namna hii, hali imekuwa mbaya namna hii, ndio mnakuja kuombewa. Yaani Yesu, kama nilivyofundisha kule Jimkana, tunamtafuta kwa shida sana. Tuwe na matatizo kweli ndio tunakuja kwa Yesu. Lakini tukiwa tumefanikiwa, humu kanisani huwezi kuona mtu. Mshike mkono jirani yako, muulize, wewe ukiwa na milioni 20 nitakuona hapo? Anasemaje? Wapi? Atakuwa na tabia za Ruben huyo. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie tena, muulize tena, wewe fanikiwa tutakuona hapa? Mapepo yaliona kwamba lazima uje huko. Yalishajua kwa sababu kote imeshindikana. Kwa hiyo kama tulivyofundisha, rufaa ni kwa mchungaji Robert hapa. Sasa kwa sababu mapepo yana uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho mtakalo mnalofikiria, yanajua.
Kwamba wajamaa baada ya siku mbili tatu watasema twende wapi?
Kwa Mchungaji Robert.
Kwa Mchungaji Robert. Na kule hatuna ujanja. Ndio maana yakawawahi mapema ili kujaribu kuwawini. Ili kusema sasa wengine watasema unaona labda yeye ndio anayatuma. Ndio maana yanajua hakuna kitu kama hicho. Mapepo yanajua kwamba yakija hapa moto unawawakia katika jina la Yesu.
Amen.
Moto ukiwa Buseri huko mbali unauona moto unaowaka hapa. Na ndio maana wachawi wanajua, waganga wa kienyeji wana, manabii wa uongo wanajua, wauza maji wanajua, wagawa mafuta wanajua kwamba ukija hapa tunaomba kwa jina la, hatugawi maji, hatugawi mafuta, hatuombei watu kwa hela, bure. Kwa hiyo majini yaliona tunakufa tu mapema. Ndio maana hata wakati wa Yesu yalipomuona hata hajayaambia yakapiga kelele, tuna nini nawe Yesu wa Nazareth? Umekuja kututesa. Mara kwa mara yalipiga kelele hata alipokuwa anakatiza. Wachawi wanaona mapema na majini. Ndio maana yalijua nyinyi muda mfupi mtaenda huko, yakawawahi kwamba tupeleke tu, maana najua mtaenda huko. Na yalijua yakifika hapa hayawezi kusimama tena. Yawe 10, yawe 5, yawe 100, hakuna linaloshindikana kwa Yesu. Mama, umesema unatoka wapi?
Bugandika.
Bugandika Kiziba hiyo.
Ndio.
Sasa unayo furaha?
Sana.
Mtoto binti yako naona amepona.
Amepona kabisa. Yaani alikuwa akisinzia mpaka umtingishe. Umtingishe, ukikuta amesinzia kama masaa matatu, na mtoto alikuwa yani huyu akizimia mtoto na yeye analala. Analala kabisa, huyu akizinduka anakohoa na mtoto anaamka.
I say. Lakini sasa hivi
Sasa hivi analala vizuri, akisikia mtoto analia anaamka, anamnyonyesha, anarudia kulala, wala hawana tatizo.
kila mtu analala kivyake.
Kila mtu analala kivyake, lakini analala pembeni yake kwa sababu tangia siku ile alivyokuwa anauma nilikuwa sijaamini, lakini sasa hivi ataanza kulala peke yake.
Sawa. Yuko huru. Unaona mtoto amelala, mama yuko macho na mambo yanaendelea.
Amina.
Yesu amebadilisha upepo. Sema amen.
Amen.
Dada muhusika, unayo furaha?
Ndiyo, ninayo furaha kubwa.
Unaitwa nani?
Melina Celestianus.
Kutoka Bugandika.
Ndiyo.
Ilikuwaje mganga akalala na wewe?
Ndiyo. Alinibaka mimi nilikuwa nimeanguka.
Umelala, umezimia huko.
Ndiyo.
Akakupa madawa pale, akakuingilia.
Ndiyo.
Hatimaye ukatoka kwa mganga na mimba badala ya kupona.
Ndiyo.
Na majini 4.
Ndiyo.
Lakini sasa uko huru.
Niko huru.
Unamshukuru Yesu.
Namshukuru Yesu. Nimeamini kuwa Yesu anatenda miujiza.
Amen. Sasa hii nini uliovaa shingoni? Nini?
Rozari.
Sasa hii haijakusaidia hii, usiendelee kuivaa tena.
Ndiyo.
Yeye ikusaidie hii, itarudisha majini yale manne yaendelee kukushambulia.
Ndiyo.
Hivi vitu utakwenda mwenyewe huko utavichomoa chomoa ili kusudi utafute mwenyewe ni namna ya kuviteketeza. Kwa kiumbe kipya na mambo yako ni hata sala yako ni mpya, tegemei tena vitu vya kuonyesha onyesha. Tunaomba kwa jina la, unasimama tu usiku wa manane mchana unasema kwa jina la Yesu, pepo toka. Hatuna haja kuonyesha kitu cha aina yoyote kwenye shingo zetu au mahali pengine popote. Amen. Bwana akupe uzima kabisa, yasikurudie tena majini haya, uwe mzima kule Bugandika, washuhudie kwamba Yesu haokoi kwa mkuki wala kwa upanga, katika jina la Yesu. Mtoto ameshaamka. Hebu muonyeshe mtoto anachekelea kabisa. Unayo furaha mtoto? Bwana akubariki kabisa, majini na mapepo yatoke kabisa, mizimu na vitu vingine vyote vihame. Pokea baraka kutoka kwa Yesu tangu sasa.
Na hata Bwana akutunze kabisa, usiwe mganga bali uwe mtumishi. Katika jina la Yesu. Bwana akubariki mama kwa kuhangaika na familia. In the name of Jesus I pray, amen.